Na mwanamichezo ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia ya wanamichezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka. Baada ya Dickson Job kukosekana katika kikosi ambacho kinaenda kule Azerbaijani kucheza michezo ya FIFA kwa mwaka huu 2024, huku ikizua maswali mengi katika mitandao ya kijamii kwamba kwa nini kocha Hemed Morocco hakumuita kumjumuisha katika kikosi hicho ambacho kinaenda kushiriki katika michezo hiyo. Jemedari Saidi yeye ametolea ufafanuzi ishu hiyo ya Dickson Job. Jemedari anasema nidhamu na kukosa uzalendo sababu ya Job kuachwa Stars. Kocha wa Taifa Stars Hemed Suleiman Morocco ametaja wachezaji 23 watakaosafiri na Taifa Stars kwenda Azerbaijani bila jina la beki wa Yanga Dickson Job, na kuzua maswali na ukosoaji kutokana na kiwango cha beki huyo kwa sasa. Pia ukweli kwamba alikuwemo kwenye kikosi cha wachezaji 27 walioenda AFCON 2023 iliyofanyika mwaka 2024 kule Ivory Coast. Sababu kubwa na ya msingi ya kuachwa Job ni utovu wa nidhamu na kukosa uzalendo kwa kitendo cha kukataa kucheza mechi dhidi ya Congo ambayo ilikuwa muhimu kwa Taifa Stars, mchezo uliochezwa pale Korhogo, Ivory Coast. Kocha Morocco aliyekuwa anakaimu kocha wa Taifa Stars baada ya Amrouche kusimamishwa na CAF alimpanga Job nafasi ya beki wa kulia pembeni namba 2, kisha akaita kikosi kufanya nacho kikao kazi kabla ya mechi na kuelekeza mbinu za kuikabili DRC Congo kwenye mchezo huo. Baada ya kumaliza ndipo Job alinyosha kidole akasema yeye hayuko tayari kucheza namba 2. Ikabidi kocha ambadilishe na nafasi yake kupewa Lusajo Mwaikenda wa Azam FC ambaye alipambania taifa mpaka mwisho. Inaelezwa nahodha wa Stars Mbwana Samatta aliongea na kocha kwamba angeongea na Job ili acheze, lakini kocha akamwambia mwache, usimlazimishe. Mechi iliisha kwa sare ya bila kufungana. Job mara nyingi Yanga amekuwa akicheza kama beki wa kati. Amecheza mechi kadhaa na Stars akiwa kama beki wa pembeni namba 2. Mfano ni mechi dhidi ya Uganda pale Misri ambayo Stars ilishinda bao 1-0. Bao lilofungwa na Msuva. Yeye Job alipiga cross kwa Msuva ikawa pembeni kulia. Mara kadhaa hasa wakati wa kocha Nabi tumeshuhudia Job akicheza kama namba 2, lakini siku hiyo alikataa kata kaza, kitendo ambacho kimechukuliwa kama kukosa utayari wa kutumikia taifa na kukosa uzalendo kwa nchi, tena ikiwa vitani kupambana na adui. Job alipogundua kosa alirudi kuomba msamaha, ndipo akaulizwa kama alipoumia Lusajo angeweza kuingia, akajibu ndio. Akaulizwa sasa kwa nini ulikataa kucheza, akakosa jibu. Dickson Job ni kijana mdogo, bado taifa linamtegemea. Nadhani kwa hili anapaswa kuliomba radhi taifa kwa kukosa uzalendo, kumsamehe aendelee kutumikia taifa la Tanzania. Vinginevyo tutakuwa hatumsaidii ila tutamjaza ujinga. Bini Kazumari Mtipa, the voice of the voiceless. Hayo ni maneno ya Jemedari akisema sababu ya Job kutokuitwa katika kikosi ambacho kitaenda kucheza michezo ya FIFA ni utovu wa nidhamu. Tuandikie kwenye upande wa komenti nini hasa unakiona kwa Job kukosekana katika kikosi hicho. Tuandikie, lakini pia usahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.